Shimadeke, heri heri na Shimadeke. Kuna huyu Kitonga kamharibu dadake na Gonza Zuwena. Ayo, yaani Zuwena kaharibiwa, masikini kaharibiwa kabisa na Kitonga, mpaka sasa hivi Zuwena haonekani kijijini. Sasa vijana hao wa nini? Wa nini vijana kama wale? Njoo kwangu. Kwanza itwe muka ziliwe nte. Ziliwe mbuzi, ziliwe ntama, eh? Kwanza wewe kabila gani?
Mimi Mnyiramba.
Nendogobe muka zilio. Yaani zilio nendogobe. Angwe mabanyaramba ni muli endogobe. Zilio. Sasa wewe ukikubali na mimi furu kunenepa. Sasa uje wakubali vijana wa ovyo ovyo ambao nyumbani kwao hawana noro nkoko zitalio. Eh? Sisi nyumbani ni matajiri, kila kitu kipo. Sema kwamba kuna kanyumba ka slope safi kabisa, eh? Na tumwisonge tulio. Sasa mbona ni kumwendo wa kunanili tu kutereme, eh? Safi. Kwa hiyo nikubali.
Mlai nwasununu. Fananu nene huo. Mtu mwenyewe una lolote, una nini la kunipa wewe?
Meli, Meli. Eh? Wenye lamba mnakula punda, nyumbani zipo. Sasa ni nini cha kukupata punda hujaona? Huyu ati alienda kuanguka huyu. Anaanguka lazima ataanguka kwa Kitonga. Na Kitonga lazima anaanguka naye. Kama ameruka kwangu. Ila tongoza mara moja na kukubali kaikubali. Na hapa inabidi nitangaze hapa kijijini kwamba ni demu wangu ili vijana wasisogeze habari zao. Maana natashima deke kwa kweli.
Yaani bwana, katika maisha yangu sasa niliyoishi hapa kijijini Kichuchu, sikuwahi wala sikuja kutarajia kama ningelikuja kupatwa na kitu kama kilichonipata jana.
Nini umepatwa na kitu gani?
Yaani bwana, Zuwena yani kwa machungu aliyonipa mimi, aja ameona sijui haitoshi. Inafikia hatua sasa hivi ameanza kuja kimzimu mzimu.
Ha?
Ananishtua. Zuwena.
Yaani kwanza ulipotaja jina Zuwena, ile tunajua mpenzi wako. Unaelewa?
Sana sana.
Sasa inakuwaje na kutokea mzimu? Mimi yule ukoo na wasiwasi nao ni wale wachawi. Bineburozi.
Kweli. Barya abo baba nabarozi barya nabarozi. Kwa sababu ntivyoshoboka umuntu yasanze ndi kwishamba sawa. Ndahagaze kwikatani sawa. Yani ndavushikatani mara ya kwanza sha, mara ya pili mvutanka sha, mara ya tatu ndumvishije umuntu kanafata kumugongo ati wewe wewe wewe. Nchakibuka. Ndakibishe ndi sha kuza kureba Zuwena. Mvuga ih tayari. Kwa hiyo Zuwena kati ya maumivu ko wampaye cha kipindi sindibagira ni kwibagira ubonye usubire kandi kuza mu mutima mvuga kwamba tayari anajiwange. No, yani nikasema kwa Mungu anajua mimi ni handsome boy nini Yani nikajipa sifa sasa pale muda ule. Unaona? Si nikasema bwana nimkumbatie. Ile namkumbatia hivi. Ah we. Hey. Nilijuta kukoma. Yani nilijuta kwa nini niliamua kumkumbatia vile.
Kakuachia manyoya.
Si ni bora tangekuwa manyoya, mfuko. Yani mfuko unavyojua mfuko. Nikabaki nimeshikilia mfuko.
Wale ni wachawi. Na uchawi wao unataka kutusumbua hapa kijijini. Bantu kijijini hapa tushindwe kukaa kwa amani.
Kwani?
Na bandi yao niteka mirao kwa mzee Hamisi. Hamisi. Teka kama unimfungo bupepo bwe bahari pale.
Kwa ijenzo ili haja heju haja.
Hiyo ni nyumba likubwa. Hiyo ni nyumba likubwa sawa.
Ije fisi rangi. Mukijiji kizima yani.
Nyana teka maho na tere ine yange. Mara ugwa hagonza yaiza. Nangambira iwe Kichuchu. Otambwe ni wotine magnani mahangaiko. Unoteka mahakonka bantu balioko kumanake zinenya na kwambiri iwe. Baronde muntu mwenye mahangaiko bakulondiwe. Bantu balioko bina mahangaiko bali kumashamba balioko wengine bali nakezi ente wengine balioko kumarare. Alafu iwe notera misere konka afu nogamba wine mahangaiko gani? Dakambira nikaona mabadiliko. Sikonza akawa Zuwena.
Ah we Kichuchu we. Yani Gonza bazuwena kweli.
Je? Mtu anabadilika anakuwa mwanamke. Akabadilika mara mbili, nikasema we usinicheze. Nikamwambia Gonza subiria nakuja nigende kulebe mbuzi muka. Nikatimka. We!
Ndibuche. Ndibuche. Yali sijui yali. Yali juzi.
Na wewe ulitokewa?
Yali kuamka aga. Ndahuye na Gonza haja nani? Kubabakari haja urahamenya haja kwa ijenzo ili haja kumusozi haja ulibuka. Au urahamenya?
Wapi huko sasa?
Haja kumusozi kubabakari haja. Mwakaja kapoli ka
Kule kwa nankezi kwa Bakari hapo.
Mwakaja kapoli kali haja heju haja.
Narahuye na gonza haja. Ndali konda huta, ndalivuye kuishamba kulima ibijuma, sawa? Wewe unaendeje kulima mchana hali ya kuwa wenzio wanalima asubuhi?
Si wachawi hawapendi maendeleo. Mchawi anasika na kubona wine nguvu nyingi. Tiyari nakutera munankezi mubazi. Chali cha mende tiyari bakutwara kunankezi kulimira entoko.
Msukule. Sasa
Uchawi ndio naujua, wale wachawi ndugu kwenye kijiji wamejaa nini? Na huu mwingiliano wa makabila huu tunakuja kufa. Mimi sasa naongea na Shimadege, wale ni Wasukuma.
Wacha.
Kiboko ya wachawi Wasukuma. Pigwa panga moja ya hapa.
Wapi? Wapi wewe mtu mwenyewe yule mwembamba kama sipoku yule wana uchawi gani wale? Alafu unajua wewe unaangalia na unaangalia na mili.
Wale
Hivi kweli kwa kuangalia mwili wa Shimadege kweli kama mimi hapa hivi hivi hivi.
iwe, hebu sikiliza. Abo Basukuma batali barozi. Ila bineje uri yepanga kukusanza gure mpanga. Sasa barasika babuleta buchawi kwa Shimadege. Nibagenda kuterwe panga bona. Katwa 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 chali. Watu woo, woo, woo. Kugenda yoko tukuta batu bali chali. Zuwena atokei. Sasa kama wanatuletea uchawi wa hivyo, tukaongea na Shimadege. Tunazungumza na Shimadege, anatupangilia bwana, tunapiga panga. Au serikali inaweza ikaona macho matatu.
Labda.
Serikali na mkono mrefu. Lakini kwenye huu uchawi. Zinatoka hivi? Hapana. Sasa sikiliza nikupangilie mwingine. We, tabia yako naijua. Uharibifu wako na ufahamu. Umemharibu Zuwena mpaka sasa hivi amepotea. Mama yake anamtafuta na mronda kijiji chote hichi. Haonekani Zuwena yuko wapi. Sasa hivi naelekea masiku yanakatika tu Zuwena haonekani. Mwisho yeye amebadilika kumbe ukawa mzima. Sasa sikiliza. Mwozo nkugambire sasa. Kuna hiyo pesi kali. Unajua pesi fulani hiyo. Nilikuta kule kwa mzee Abudara kule. Nimetulia, nimechere mtoto wa Kizenza pale nimetulia. Kamuita vipi dada? Kamwangalia nilikuwa nimemchanganyia mapigo fulani, nimepiga kasoki sikandara kauishe kidogo nimekashonelea. Unaona? Sasa nimeita pale. Unaitwa nani? Naitwa Mary. Mary sauti nyololo. Unaona? Sasa nampangilia, namterevesi, nampiga vesi ya kwanza akaruka ruka kang'ata makucha. Ya pili nikaona kadondoka kwenye kiswa akitaa mlomo. Ya tatu mtoto haya. Nimekubali na mimi. Hey, mambo si ndo haya kijijini.
Rafiki yangu jamani, shoga yangu. Inzeze.
Iza mbweli za kuno.
Muendelea zeze huko. Ni nzuri jamani.
Niambie shogangu.
Na salama za huko utokako.
Nzuri.
Karibu kijijini kwetu.
Asante, shakaribia.
Jamani, nilikumisi rafiki yangu.
Nilikumisia si shogangu, maana uliondoka haraka haraka, sikujua kipi kilikusibu.
Unajua madanga ya kule mjini shoga yangu. Hawana chochote.
Ni kweli?
Mtu akupa buku tu kale miguu ya kuku, mimi nitawezia wapi shoga yangu?
Kuna mtu alikuwa anakuulizia shogangu huko mjini.
Nani tena huyo rafiki yangu?
Ni Hamisi shemeji yangu mimi hapa.
Jamani. Sema yule naye anajipya shoga yangu. Niliamua kukimbia ngaje zangu kijijini huko na kuraraa mtoto wa watu. Kama unavyoniona. Unaona mwenzako huko unazidi kuna ilunioni, shepu lako limeota mwenzangu. Na wewe je, kumefuata nini tuulizane?
Shogangu, nikuja kumwona mamangu mdogo, si unajua hali yake ya kiafya haiko sawa.
Shoga yangu, kumbe mamako mdogo yupo huko.
Yupo ana muda akajenga huko.
Karibu mwenzako ndio hivyo, nishazoea mazingira, watu wanajenga jenga huko, kumeshakuwa mjini sasa, sio kijijini.
Shogangu saizi pamependeza, sio kama zamani. Zamani palikuwa bushi sana.
Na nakwambia kama unavyoona hivi.
Ila shogangu, kuna vijana ni waharibifu nimesikia kwenye hiki kijiji.
Zuwena. Zuwena.